Umekaa muda gani tayari hapa?
Hapa siku mbili,
Mm. Ha?
juzi na jana.
Umekuja juzi ya juzi.
Nilikuwa natoka Makueni.
Oh. Ulifanya nini ukaletwa hapa gerezani?
Hiyo ilikuwa mambo ya development. Tulikuwa watu wangapi? Tutoto tuwili, si vijana wawili na kijana ingine niko naye, na tumezikwa sisi watu wawili. Kwa hivi wale wengine wajazikwa.
Defilement. Eh.
Sasa kuzikwa yetu, unajua ile nini ile mtoto alienda kupimwa ni wa miaka 15. Ameenda kupimwa ni ule amenichochea na mama yake. Mimi siyapimwa. Haya, kuenda kwa nini? Kwa koti, mimi unajua nilikuwa mgonjwa kwa miaka ngapi? 2, kabla pato jaonana na bibi yangu.
Umekuwa mgonjwa.
Mi kwa uzazi nilikuwa nakula, hata nilifanyiwa nini hapa Makueni, ndio nilifanyiwa nini upasuaji.
Ah. Ulikuwa unatibiwa
Haya, sasa kafanya nini? Nikakuja nikapasuliwa. Tukiuliza jaji anatuambia ile mtoto iko na mimba. Tunajua tuko watano, si lazima tufanywe DNA.
wote.
Iyafanywa namna hiyo. Ile nini ile kufungwa ya moto ndio anasomewa afanye nini? Mimi sina msaidi amenikuta, hakuna.
Na huyu mtoto ni nani? Mnaishi naye
Ni wambali na kwetu. Na kitu inachangaza mimi, mi sikunywangi pombe wala kitu yoyote ya dunia. Nimewacha wakati nimekuwa na watoto na mabibi zao. Mimi nikawacha kila kitu ya dunia na nikaingia kwa kanisa. Kwa hivyo si ati nilikuwa nalewa, nilikutana naye nalewa nikamshika. Hii inanichangaza, iko sababu ni mtoto kijana ule wa mbele ameenda nini litaya. Kulitaya huyu anasoma na watoto wangu hii wa katikati, ndio alipewa nini usafikivu. Sasa alikuja kwangu akitaka mawe ya kujenga, mimi nikakataa, manake alikuwa anataka pesa bure na mimi nataka pesa. Ule sabuchifu ndio aliambia ile wazazi ati ule mtoto analala na watu na yeye iko na mimba.
na umesema ulikuwa na ugonjwa hata bibi yako hujakutana naye kwa miaka 2.
Kwa miaka 2 ngitafuta pesa niende hospitali.
Umepona hiyo ugonjwa
Nilikuja Machakos nikaambiwa niende nitafute shilingi elfu ngapi? 8,000. Sasa mimi kuenda ngitafuta tafuta hivi, si ndio nilizikwa. Nikapelekwa wapi? Nilifanyiwa operation Makueni.
lini?
Nikapasuliwa hata hapa bado.
Ulifanyia upasuaji lini? Operation lini?
Sasa tuseme ni mwaka mwezi ya 9 mwaka iliyopita.
Ukapona hiyo ugonjwa?
Kwa hiyo ya nini ilipita ya uzazi, lakini hii ya hapa bado pasuliwa.
Eh. Eh.
Na mimi naambiwa, mimi niliuliza daktari, hapana kunipasua hiyo. Akaniambia mtu apasuliwi safari ngapi? Ukiendelea na kliniki utakuja nifanye nini? Nikupasua hapo. Kwa hivi nilifanyiwa operation huko.
Sasa unasema kwamba wewe hujafanya hivyo, hukushika huyo mtoto.
Hata ni wambali sana na kwangu. Na mimi iko na wachukuu, weko na watoto. Kwanza hawa mbona mimi siyasika hawa?
Mm.
Niko na bibi yangu. Ni mzuri yeye iko. Mimi sikunywangi pombe. Najua pombe ndio inafanyanga mambo ingine au upange au nini, lakini sana sana pombe.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ndio inafanyanga mambo ingine.
Unafanya vitu mbaya alafu baadaye unajiuliza.
Vitu usiojua, vitu usiojua. Kwa hivi mimi sijawahi kufanya kitu kama hiyo.
Mm. Eh.
Hapana. Mimi wewe si jaji, naweza kukwambia nilifanya. Si ndio? Nione nini? Nione wasaidizi. Lakini mimi si kufanya kitu kama nini. Na kile nasikia mbaya, mama yake nilikuwa mgonjwa, mimi naambia jaji.
Eh.
Hakuna msaidi alinikuta. Mimi na yeye, atingilala na yeye. Ile mtoto tuko watano, pato panyiwa ndiye inie. Kwa nini?
Mm-hmm.
Haya, ule mtoto kwenda kupimwa, mimi sijapimwa. Sasa hii mimi naona nilifanya kudhulumiwa tu.
Na umefungwa miaka ngapi?
15.
10 na uko na miaka ngapi sahi?
82.
Sasa kumaanisha utapa mpaka miaka 97, mpaka 97.
Si rahisi hiyo. Hiyo ni kuniua tu nisione watu wangu tena.
Pole sana mzee. Pole sana mzee. Pole sana baba. Pole sana. Unapanga kwa appeal kesi yako? Unapanga kwa appeal? Kupeleka kwa court of appeal?
Hapana, nataka niandikiwe sasa.
Uandikiwe. Maisha huko kwa gereza iko namna gani? Kwa hizi siku chache umekaa gerezani.
Unajua kwake kwangu, unajua mimi tangu utoto wangu sijawahi kusikwa. Tangu utoto wangu sijawahi kusikwa ati niende nikafungwe. Sasa ndio wani. Na kile pile mimi naona, unajua hii watu unakaa naye hawa ndio wabaya. Kama sasa mahali sisi tulikuwa huko, nilikuwa naona ilikuwa mbaya, lakini kwa hapa sipokuwa sijui ama mimi ndio mgeni, mi naona tu wale nakaa nayo ndio wabaya. Uchokozi, wanakuanga na uchokozi na kuna kitu wa kukusaidia. Kama sasa mi nalalanga vile blanketi, unasikia iko na baridi mahali mimi nalala, huyo ananisukuma, huyo ananisukuma, yaani sasa mimi ni mgeni, ni mgeni. Mimi nawaambia, mimi nakuja hapa vile nakuja. Kwa hivi kile kiko naweza kuniheshimu, tusukume hii nini, tutoke wapi? Mimi naendelea tu nione vile wanaendelea. Kwa hivi siwezi kukueleza sana kwa hapa, maana yake mimi siyaona wasikari akifika watu. Najua wasikari na saa ingine anakuanga nini, mi siyaona mtu anapikwa, siyaona nini, sipokoa kulala na kuvaa ndio mbaya. Kulala na kuvaa maanake hakuna blanketi. Kumbuka sati, suruali ni hii, sati ni hii. Ngivua lazima nivae hii fulana peke yake, ngiwa sina kitu ingine. Sabuni siyajua maana peana, unajua hii ni tabu. Sasa siwezi jua sasa mahali ingine sijawahi kujua sana vile ilivyo, siwezi kukuelezea hapo mbele, manake siyachungua vile ilivyo.
Mutungi Nziki Ndaise. Oh, sasa hii ndio umepewa imeandikwa jina lako na ile kesi umeshtakiwa na ile kifungo umehukumiwa, sio?
Ni mfungwa na wakati niliofungwa.
Oh. Na ile wakati utatoka. We
Unaona hapo ni mbali sana.
2030.
Na hapo ni wapi nitakuwa wapi?
Bibi na watoto walivyosikia unafungwa walisema aje?
Hapana, wanajua huyu ndo amenisingizia. Hata sasa ananiuliza akuje hapa, manake ngiwa huko watu wangu wananipenda mimi, manake unatafuta vile mi naweza toka, wanashindwa. Mimi iko na vijana tisa, kijana tisa na msichana moja ndio wanane, wakati ya mapinduzi yaiko na watoto saba. Kwa hivi nakwambia mimi sikunywangi pombe na wananipenda zaidi, hata majirani. Kwa hivi mi naona mbaya kwangu zaidi,
Mungu atakusaidia.
manake hii nimefunga bure tu, Mungu iko tu.
Mungu atakusaidia mzee.
Ile unasikianga mtu anadharauliwa anafungwa bure ni kama hiyo.
Oh.
Manake nilifungwa bure bure tu na nisawilia hii nini. Manake kile kibaya hakuna mtu alinikuta mahali. Haya vile vile badala ya kufanywa DNA hakuna. Hakuna mtu alikuja hivi akaniona mimi niko huyo. Haya sisi tuko watu tano. Sasa wengine
Wale ambao mlishukiwa kufanya kitendo.
wanawachwa.
Hata kwa paili nini statement anaandikwa watu wangapi?
Watano.
Na tukiuliza jaji, ningemuuliza wewe, hii watu wengine weko wapi? Ananiambia unajua kile kilivyo, mtu afanye kesi yake vile alikuwa anaenda kwa msichana. Haya, tukiuliza bibi nyumbani, ananiambia wale kijana alikuwa na kuanga na huyo, weko hapo nyumbani tu, weko hapo tu, pato sikwa tulizikwa sisi tukiwa wawili, na hiyo ni hiyo ndio tunahangaishwa sisi.
Mm.
Si Mungu iko, unajua akifunga njia hiyo anafungua ingine, afungangi yote, afungangi yote, atafungua njia tu, manake anaona hiyo sio kweli, atakuja kunifungulia njia.
Mm. Eh, eh, ni ukweli. Ni ukweli. Eh, ni ukweli. Ni mmoja wa wafungwa wenye umri mkubwa zaidi ambao tumebahatika kusikia kisa chake kilichopelekea yeye kuhukumiwa miaka 15 gerezani. Hii ni licha yake kuwa na miaka 82.